Ujio wa rais kutoka Hungary unauzungumziaje endapo wasaidizi wa rais watatumia fursa hizo kikamilifu kabisa za kibiashara na kiuchumi?
Kwa neno fupi naweza nikasema kwamba Hungary ni nafasi, kwa lugha ya Kimombo wanasema ni opportunity, ama ina potential kubwa ambayo si wengi wamekuwa wakiiona, na tunaitizama kwa macho mawili. Mosi, tutatizama tunaofuatilia, Mheshimiwa Rais Kovac ametangulia Kigali, alitokea Rwanda wakati anakuja huku na amekuja Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukaitizama kwenye kwanza ni kwa Afrika imekuwa ni keki ama ni sehemu ambayo kila taifa kubwa ama mataifa ya nje yanakimbilia. Ni bara la kimkakati kama tulivyosema hapo kwamba kuna vijana, lakini kwenye kanda za kimaamuzi, kwenye siasa za kimataifa, Afrika ina viti vingi zaidi. Kwa hiyo inatazamiwa kwamba Afrika lazima awe sehemu ya nchi yoyote inayotaka kupata ajenda zake zipite, lazima aje Afrika. Na kimsingi Tanzania amekuwa ni baba wa diplomasia. Kwa hiyo kwa vyote vile ziara hii ilikuwa ikwepeki. Hilo ni jambo moja, na utakumbuka kwamba pale Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza akasema kwenye siasa za kimataifa, hebu tuungane kwenye ajenda zinazohusu nchi zetu, tuungane kwenye kupiga kura ama kwenye kupata nafasi za kiuongozi kwenye anga za kimataifa.
Naam.
Kwa mfano utakumbuka huko uchaguzi unakuja wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr.
Naam.
Tulia Spika amegombea. Sasa ukiwa na mabwana wakubwa hawa inakuwa ni rahisi sana kuweza kumobilize na kupata ushawishi na hatimaye kuongoza kutokea kwenye nchi zetu hizi.
Naam.
Hilo ni moja. Lakini